Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, amini kule Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Lakini pia moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogosa wena kutoka hapa Bongo Media 1 is all about bana official page ya Instagram ya KingsMusicrecords yenye followers zaidi ya 200,000 kwa sasa, kuweka wazi ya kwamba Alikiba ndo star namba 1 ambaye mpaka this time analipwa mkwanja mrefu kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, hayo ni maelezo ambayo yametolewa na official page ya Instagram ya lebo ya KingsMusicrecords, na sio mimi ambaye na kusogezea mchongo huo Rena kutoka hapa Bongo Media 1. Lakini pia wanaweka wazi ya kwamba Alikiba ndo star wa kwanza kufanya show za nje tangia mwaka 2009. So hata kama kuna wasanii ambao wao binafsi wanaona kwamba wanapiga show nyingi za nje, lakini Alikiba ndo msanii wa kwanza ambaye alianza kufanya show za nje tangu mwaka 2009 na mpaka this time ndo msanii ambaye amepiga show nyingi za nje kuliko msanii yoyote kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, hayo ni maelezo ambayo yametolewa na official page ya KingsMusicrecords kule Instagram. Bana, tukianzana na mchongo wa Alikiba kuwa ndo msanii wa kwanza kufanya show za nje tangia mwaka 2009. Bana, siku ya jana official page yao ya KingsMusicrecords bana waliposti moja video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Alikiba akiwa na mdogo wake Abdu Kiba. Ilikuwa ni mwaka 2009 walienda kuperform huko katika visiwa vya Komoro na kuandika kwamba Alikiba ndo alikuwa msanii wa kwanza kujaza nje ya mipaka ya Tanzania, akiitangaza Tanzania kwenye mataifa mengine tangia mwaka 2009. Na hapo baada ya mtu mzima Alikiba kuonekana kwamba alikuwa akifanya show nyingi za nje ya Tanzania, bana msanii kama Mr Blue pamoja na wasanii wengine waliungana kwa pamoja na kumbatiza jina mtu mzima Alikiba na kumuita Ali wa Ulaya. Bana, hicho ndo kitu ambacho KingsMusicrecords wameweka wazi ya kwamba Alikiba kuna kipindi ambapo alibatizwa jina na kuitwa Ali wa Ulaya, na hii ni kutokana na Alikiba kufanya show nyingi za nje kipindi ambapo alikuwa under management, tofauti na this time Alikiba amekuwa akifanya kazi zake pasipo management yoyote kumsimamia. Ni kazi ambazo zimekuwa zikifanyika chini yake, lakini pia akishirikiana na meneja wake ambaye this time ana manage maarufu kama Aidan Charlie. Lakini pia KingsMusicrecords kama nilivyokuambia wameweka wazi ya kwamba Alikiba ndo msanii ambaye analipwa pesa ndefu kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, haya sio maneno yangu mimi bana, ni maneno ambayo yamepostiwa kupitia official page ya Instagram ya KingsMusicrecords. Ukienda kule utakuta hichi ambacho mimi Rena nimekusanua kutoka hapa Bongo Media 1. Tena wanaweka wazi ya kwamba ya rekodi ambayo inashikiliwa na mtu mzima Alikiba haijawahi kuvunjwa mpaka leo. Wanaweka wazi ya kwamba ukimwona Alikiba ameenda kuperform kwenye show yoyote, ujue analipwa pesa ndefu kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, nikimaanisha Alikiba analipwa pesa ndefu kwenye show kuliko mtu mzima Diamond Platnumz, Alikiba analipwa pesa ndefu kwenye show kuliko mtu mzima Harmonize na wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, hichi ndo kitu ambacho kimehappen, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki design fulani wao wamekubali kile ambacho kimeandikwa na page hiyo ya KingsMusicrecords, lakini kuna wengine ambao wameonekana design fulani kama kupinga hivi kwamba haiwezekani kwa sababu Alikiba miaka hiyo alikuwa ndo yuko kwenye chati, alikuwa akifanya poa, alikuwa na hits, lakini this time ni kama Alikiba fulani ambaye amepoa. Sasa baadhi ya mashabiki wengine wametokea kukubali kile ambacho kimeandikwa, lakini kuna baadhi ya mashabiki hawa wa Alikiba wengine wamepinga na kuweka wazi ya kwamba hawakubaliani na kile ambacho kimeandikwa pale kwenye official page yao ya Instagram ya kwamba Alikiba ndo msanii namba 1 ambaye analipwa pesa ndefu kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania.
Unajua kutokea kwenye record label ya KingsMusicrecords mpaka this time ninavyokusanua, kumekuwa kuna mpasuko mkubwa wa mashabiki. So wale mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba ni mashabiki fulani ambao mpaka this time ninavyokusanua wamekaa pending. So ni design fulani wamejiweka pembeni kwa muda, kwa sababu madai yao makubwa pale KingsMusicrecords ni kumwona Alikiba akibadilika, lakini pia akibadilisha watu ambao anafanya nao kazi. Na malalamiko makubwa mashabiki wengi wamekuwa wakiyapeleka kwa meneja wa mtu mzima Alikiba anayefahamika kwa jina la Aidan Chali, wakiweka wazi ya kwamba wao binafsi hawahitaji Alikiba afanye naye kazi, isipokuwa tu kama inawezekana Alikiba abadilishe management nyingine au meneja mwingine ambaye atakuwa kimeneja, kwa sababu wao wana vitu vyao ambao Alikiba alishawaahidi miaka mingi iliyopita, lakini mpaka this time wamekuwa wakisubiria hawaoni chochote. So malalamiko mengi ya mashabiki yao wamekuwa wakimwataki meneja wa mtu mzima Alikiba Aidan Chali, wakimwambia kwamba Aidan's out, kwamba asifanye kazi na mtu mzima Alikiba, na wengi wao ndo hao wanaokuambia wameamua kujiondoa na kujiweka pending, wakitaka Alikiba abadilike. Endapo tu kama atabadilika na kufanya yale ambao wao binafsi wanahitaji, basi watarudi na kumsupport mtu mzima Alikiba. So kuna nguvu fulani vya mashabiki wa mtu mzima Alikiba kule kwenye mitandao ya kijamii, design fulani kama imepungua hivi. Hata video za mtu mzima Alikiba zinapokuwa zikitoka, mashabiki wamekuwa wakishambulia kwa kasi kwenda kuzitazama, lakini baada ya muda utakuta zile views zinaenda taratibu, design fulani kama mashabiki hawapo. Bila shaka ndo mpasuko ambao mimi this time navyokusanua kwamba kuna baadhi ya mashabiki wanahitaji mtu mzima Alikiba aachie ngoma zake back to back, lakini pia kiu yao kubwa ni kumwona Alikiba akija na international collaboration, lakini wengi wao ni wale ambao hawamtaki meneja wa msanii Alikiba maarufu kama Aidan Chali, wakimwambia kwamba Aidan out, kwamba Aidan atoke kwenye lebo yao ile ya KingsMusicrecords. Na baadhi ya mashabiki mtu mzima Aidan Chali bana amewapiga block kule katika official page yake ya Instagram. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale KingsMusicrecords, lakini good news kwa mashabiki wengi ni kwamba KingsMusicrecords wanaweka wazi ya kwamba Alikiba ndo msanii ambaye analipwa pesa ndefu kuliko msanii yoyote ambaye unamfahamu kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Una mtazamo gani kuhusiana na hichi bana? Share nami hapa chini katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea ku subscribe YouTube channel yetu ya BongoMedia1 bana kwa more update bana. Bye bye, see you next time.